Miili ya watu wawili waliozama maji ndani ya Ziwa Victoria wakati wakitoka kisiwa cha Yozu kusherehekea siku ya Yanga kuelekea kitongoji cha Itabagumba, kata ya Burihaeke wilayani Sengerema mkoani Mwanza imeopolewa. Miili hiyo ni miongoni mwa watu watano waliokuwa wakitafutwa baada ya mtumbwi waliokuwa wakisafiria kuzama ukiwa na watu 23. Hata hivyo, watu 17 wameokolewa wakiwa hai, huku mkazi wa Mbugani Khadija Badru mwenye umri wa miaka 26 ametolewa majini akiwa amefariki dunia. Watu hao walizama mnamo Agosti 5 majira ya saa 8 za usiku wakati wakitoka kusherehekea na kuadhimisha siku ya wananchi ya klabu ya Yanga. Taarifa ya polisi mkoani Mwanza ambayo imetolewa na kamanda wa polisi mnamo Agosti 7, 2024 imesema miili hiyo imeopolewa majira ya saa 5 za asubuhi eneo la Butala kisiwani humo. Waliopolewa ni Mashauri Ishabakaki mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Mbugani, na Jonathan Mutasyoba mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa Kanyara wilayani Sengerema. Na tayari miili hiyo imekabidhiwa kwa ndugu kuendelea na taratibu za mazishi baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kitaalamu.